Kupitia ushirikiano na kampuni 7 za bima humu nchini, serikali imezindua mpango wa bima utakaotoa fidia kwa wafugaji 12,000. Mpango huo utafanikishwa kupitia matumizi ya satellite ili kubaini kiwango cha lishe ya mifugo katika kaunti 6.
It is a satellite-based system which is actually supposed to trigger payment as long as the forage level has gone below a certain level.
Kaunti zitakazofaidika kwa sasa ni Mandera, Marsabit, Isiolo, Tana River, Turkana na Wajir. Aidha, serikali imewekeza zaidi ya shilingi milioni 215,000 kama malipo ya fidia kwa wafugaji walioathirika kwenye kaunti hizi.
In every identified household, the number of livestock we are insuring is 5, and we are calling them 5 tropical livestock units.
Malipo ya fidia yatasambazwa kwa akaunti za wafugaji walioathirika au kupitia simu za rukono kufikia mwishoni mwa mwezi huu. Aidha, serikali ina mipango ya kupanua mpango huu katika kaunti nyingine 8 mwaka huu ambazo zimeorodheshwa katika maeneo ya ardhi kame humu nchini. Denis Otieno, Citizen Nipashe.